Pata mfululizo. Nini siri ya mambo yote haya?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumeendelea na ubora wetu ule ule tukicheza mchezo wa nne na kushinda michezo yote minne. Sio kazi ndogo, ni kazi kubwa ambayo inafanywa na wachezaji wetu pamoja na benchi la ufundi. Mechi ya leo haikuwa nyepesi hata kidogo, na tuitambue kwamba ingekuwa ni mechi ngumu, lakini commitment ya wachezaji wetu ndiyo ambayo imepelekea hii leo tumepata ushindi. Tulifahamu ya kwamba mechi ingekuwa ngumu kwa sababu kwanza tuna historia hiyo ya kuwa na mechi ngumu hapa Dodoma, lakini kama haitoshi tulifahamu ya kwamba tunacheza na mpinzani bora, hivyo mechi dhidi ya wao lazima iwe bora, lazima iwe ngumu. Lakini yote kwa yote, ubora wa wachezaji wetu ndio ambao umepelekea hii leo kuondoka na ushindi wa goli moja. Hii ndo Simba ambayo itakufunga kivyo vyote vile. Utabana, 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 lakini utaachia chombo inaingia, nyama anaondoka na alama tatu. Sisi wala hatuna mashaka, tutaendelea kushinda mdogo mdogo mpaka tutimize malengo yetu.
Yameonekana maneno nje ya uwanja kwamba kunaonekana kama kuna nibebe nibebe hivi.
Swali lako la kijinga, uliza swali jingine.
Hiyo
Semaji, tuzungumzie tuzo ya mchezaji bora.
Ya tunafurahi kwa sababu tumeendelea kuwa na mwelekeo mzuri. Mechi ya nne tumetwaa tuzo ya mchezaji bora. Mechi ya kwanza Shemalon, mechi ya pili Ahwa, mechi ya tatu Kamara, mechi ya nne anachukua Debora Fernandes Mavambo. Na jana niliwaambia tunakoelekea tuzo nitapewa hata mimi kwa sababu Simba Sports kwa sababu Simba Sports Club ina wachezaji wazuri, na jana nilielezea kwamba Simba hii ni kama buffet la kitajiri. Mwalimu anachagua tu leo aanze na nani. Leo unaona mwalimu anaanza na Kelvin Kijili, mwalimu anaanza na Mukwala, baadaye anafanya mabadiliko, anaingia Valente Nouma na timu inakuwa katika ubora wake ule ule. Hiyo yote ni ishara ya kwamba Simba Sports Club tunao wachezaji bora kwenye kila idara, na ndio maana unaona kila mechi tunapata tuzo ya mchezaji bora. Hii haiji kwa bahati mbaya, hii inakuja kwa sababu mbwa tulieni. Mbwa anafurahia ushindi, no, anafurahia.
Watulie semaji, weke maneno.
Mbwa ni wetu huyo. Anafurahia ushindi dogi.
Atulie semaji, uongee.
Kwa hiyo hii ni ishara ya kwamba tuna wachezaji bora ambao kila mechi wanaonesha ubora wao na wanapewa tuzo ya mchezaji bora. Sisi kwetu kama Simba Sports Club hilo ni jambo la kujivunia sana. Lakini kama haitoshi, mechi ya leo tumemaliza mechi ya leo kwa kupata vitu vyote vinne vya umuhimu. Cha kwanza tumepata ushindi wa alama tatu. Cha pili tumemaliza mechi bila kuruhusu bao kufungwa. Cha tatu tumeondoka na tuzo ya mchezaji bora. Cha nne mashabiki wetu wamekuja kwa wingi uwanjani. Kwa mambo haya yote manne yanatupa faraja sisi kama Simba Sports. Na mimi ni waahidi wana Simba, nikiwa nimesimama katikati ya Tanzania, ya kwamba Simba yao msimu huu itaendelea kuwapa raha.
Ahmed, mitandaoni wanazungumza na nyie pia leo mmepata ushindi mwembamba.
Unanong'ona, toa sauti.
Wanazungumza mitandaoni na nyie leo pia mmepata ushindi mwembamba.
Kwenye ligi usitegemee kila mechi utapata ushindi mkubwa. Hakunaga ligi ya hivyo. Kuna mechi utampata mtu utamzabua za kutosha 4. Kuna mechi mtu utajisahau atafanya makosa mengi utamzabua 2. Kuna mechi utacheza ngoma itakuwa ngumu kweli kweli, utapata ushindi mmoja, na mshukuru Mwenyezi Mungu. Hauwezi hata uwe na timu bora kiasi gani, kila mechi ukapata mabao manne, mabao mangapi, haiwezekani. Kuna mechi inakuwa ngumu kama mechi hii ya leo, lakini hawa ni Dodoma Jiji, ni timu ya watoto wa mjini. Tazama benchi lao la ufundi, tazama wachezaji wao, usitegemee mechi ingekuwa nyepesi hata kidogo. Lakini kama haitoshi, ukiachilia mbali ushindi mdogo ambao tumeupata, tumefanya makosa mengi sana hasa kwenye eneo la kumalizia. Kama wachezaji wetu wangekuwa clinical enough, mechi ya leo tulikuwa tunaondoka na ushindi mnene sana. Rudia chansi za kipindi cha kwanza ambazo alikosa Fernandes Mavambo. Rudia nafasi ambayo Jean Shal, nani Ateba aliwafinya Mabeki wa nani wa Dodoma Jiji wakapitiza vuvu kama anaenda kulima alizeti, alafu akapiga kipa kadaka. Kuna chance nyingine hapa kwa pasi ya Kijiri kama sikosei, ile alipiga ikapaa. Kumbuka ile nafasi ya wazi ambayo Jean Charles Ahoua amewafinya, amewafinya, amewakamua, amewakamua, anataka kuwakaanga tu, kuna mtu akaja akapitia ile mali. Kwa hiyo kama tungekuwa clinical enough leo tungeondoka na ushindi wa mabao mengi zaidi. Kwa nini tumekosa nafasi hizo na sisi ni timu bora? Kwa sababu pressure ilikuwa kubwa sana. Mechi leo ilikuwa na pressure kubwa mno, ndio maana tumepata ushindi mwembamba, na sisi kama Simba Sports Club we are very happy and proud. Bana, umechoka au umefanyaje? Wapishe watu, wapishe watu, wapishe. Betri tumezima. Wapishe watu wakae. Wapishe watu wakae.
Sio mzoefu.
Unakuja na betri baa mbili. Itazimika. Bana, usicheze taa hizo, usichezeshe kama tuko disco. Weka taa sasa mimi nionekane bana. Naonekana vizuri hapo eh? Sionekane mweusi kama Diego. Kwa hiyo pressure ilikuwa kubwa, ndio maana unaona timu imefanya makosa mengi. Lakini yote kwa yote kwenye mechi ngumu kama hizi ndizo ambazo mnaonesha klasi yenu. Na hii ndio ile Simba ya tutakufunga kivyo vyote vile. Simba Sports Club ndio maana ya ubaya ubwela.
Msemaji wa Dodoma Jiji anasema
Justa, hujauliza muda mrefu. Umevaa miwani kama unachomelea nani? Wedding. Swali lako
sawa, nauliza Moses amesema kwamba ushindi wa leo mmeshinda, lakini ilikuwa ni makosa ya kibinadamu.
ya nani sasa? Na mpira huu ulikuwa unachezwa na binadamu au nyinyi wenzetu mliona majini?
Ya kibinadamu ya Dodoma, yani makosa ya kibinadamu.
Si mechi ya binadamu. Sasa unataka makosa akafanya nani? Kuna malaika mle? Ni binadamu wamecheza, makosa yamefanyika na sisi tumefanya makosa ya kibinadamu. Vinginevyo tulikuwa tunamgonga bao nyingi kweli kweli. Kwa hiyo yuko sawa, ni makosa ya kibinadamu kwa sababu ni mechi ya binadamu. Ingekuwa ni majini, ingekuwa ni makosa ya majini. Sale.
Zanzibar ulisema ya kwamba baada ya ushindi ule ambao mlipata dhidi
Sasa na enjoy interview. Let's go, let's go, let's go.
dhidi sawa basi nisikilize Ahmed. Baada ya ushindi ule ambao mlipata na Azam ulisema ya kwamba Simba bado inajitafuta. Je, ushindi wa leo finyu ambao umepata mbele ya Dodoma inadhihirisha kauli yako?
Nadhani mpaka tutakapofika mechi ya 15 ndio tunaweza kubadilisha kauli kwamba walau Simba na sio kama ninasema hivi kwa minajili ya kujitetea, hapana. Ndio ukweli wa 100%. Timu yetu bado sana. Na hili nalizungumza ili wana Simba wakae kwenye comfort zone kwamba Simba hii inatengenezwa. Unaona kikosi chetu ukiachilia mbali kuwa ni wachezaji wageni, lakini bado ni wachezaji wadogo mno ambao wanahitaji game time ya kuendelea kuzoea. Sasa sio jambo la siku mbili siku tatu. Kadri mechi zinavyocheza unafanya makosa mapya na unarekebisha makosa yako ambayo umeyafanya. Na kama mmegundua vizuri, mechi ya leo pamoja na kwamba ndio mechi tuliopata ushindi kidogo, lakini ndio mechi ambayo tumecheza mpira mzuri kuliko michezo yote mitatu iliyopita. Kilichotofautisha mechi hii na mechi nyingine,
Tuwapishe muda, tuwapishe muda, tuwapishe.
bana salama. Wetu wale wote wetu wale, wote wetu wale. Kwa hiyo bado tunatengeneza timu, na hili nalizungumza ili mashabiki wasiweke matumaini makubwa na wasiwa pressurize wachezaji, wawape nafasi waendelee kujifunza. Kadri tunavyozidi kucheza mechi, watu ukiangalia kwa mfano namna ambavyo mwalimu anafanya rotation peke yake inakuonyesha kwamba mwalimu bado anatafuta kitu gani cha kufanya cha kusimama kwa pamoja. Ndio maana unamuona kuna wakati Kijili namba 7, kuna wakati anacheza namba 2. Leo tunaona introduction ya jambo jipya. Valentin Nouma anaingia anacheza namba 11. Kwa mara ya kwanza tunaiona pacha ya Mukwala na Ateba. Kwa hiyo mwalimu anaenda taratibu taratibu, anatengeneza mipango yake taratibu. Baada ya muda, sehemu pekee ambayo mwalimu ameshajipata Ni kwenye mabeki, yani kipa mwalimu hivi sasa apigi tena ananado, akilala anajua tu ni Kamara. Ukisogea hapa anajua ni Hamza, ni Shemalon. Kushoto hajiulizi mara mbili, anajua tu ni Mohamed Hussein Shabalala Zimbwe Junior, mchezaji ambaye anatumia solar power. Kulia mwalimu anajua ni Kapombe, lakini kuna wakati anajaribu jambo jipya anaweka Kijili. Kwa hiyo hilo ndio pekee ambalo mwalimu tayari ameshajipata. Kuja hapa bado mwalimu ana switch za hapa na pale. Kwa hiyo bado kurudi kwenye swali lako Bijusta, bado tunatengeneza timu. Wachezaji wetu wanaendelea kuzoea taratibu, na wakati wanazoea lazima tushinde, kwa sababu hii timu ni ya watu na watu wanahitaji matokeo, na kwenye kushinda unapata ushindi mnono, unapata ushindi mwembamba, unasonga mbele.
Sawa sawa. Ateba leo na on target takriban 4 lakini hajafanikiwa kuingia kambani. Wapo wanaozungumza kwamba Dodoma Jiji wamejua namna ya kumzuia
Kaka amewakamua kama anakamua waini pale, unasemaje?
Lakini hajafunga.
Achana na kutufunga, kutokufunga hayo ni matokeo na ni riziki. Ateba amefanya balaa kubwa sana hii leo, fanya balaa kubwa sana. Bahati mbaya tu leo haikuwa siku yake, lakini otherwise amefanya kazi. Lakini sisi we don't count on him. Sisi we are counting on team. Team imepata ushindi, sisi kwetu hilo ni jambo la kufurahisha. Hatumbebeshi mzigo kwamba lazima ushinde, na hicho ndicho ambacho tunamwambia Ateba, wewe sio Simba peke yako, wewe ni mchezaji wa Simba katika wengi. Muhimu ni timu ipate ushindi, na ndio maana unaona anachokifanya ni kufunga, akishindwa anasaidia timu kufunga ili mradi tupate matokeo ya ujumla.
Jean Charles wao kumbe hata kwenye penalti humo.
Yule kipa Dodoma Jiji bwana eti alikuwa anamtisha tisha. Sasa yule sasa yule unajua alikuwa anamuongelesha.
Karuka huku na huku.
Sasa yule hajui Kiswahili, hajui Kiingereza, anajua Kifaransa tu.
Charles huwa.
Nikasema yule kipa anajisumbua tu. Yaani pale Charles Ahoua hamuelewi hata kidogo, anajiimbisha imbisha tu.
Kipa Kifrench kipo.
Kamtisha tisha. Kamtisha tisha pale. Jean anamwangalia tu. Katenga mali, kaweka kunyavu, karuka kule. Yule ndo Jean Charles Ahoua, the most technical player wa Simba Sports Club. Anatusaidia pakubwa mno Simba Sports Club kwenye kupata matokeo. Asipofunga anatengeneza. Simba, we are very proud on him. Anatufanyia kazi kubwa mno Simba Sports Club.
Baada ya hapa ratiba inayofuata
Kwanza tunakwenda kusherehekea leo usiku, tunasherehekea usiku kucha hapa Dodoma.
wapi?
Wana Dodoma jiandaeni, leo hakuna kulala, ni kushangilia mwanzo mwisho.
Eneo gani sema
Tutajua sisi, tutakutana tu huko, viwanja viko vingi. Tunashangilia mwanzo. Tumeshinda baba, tumeshinda mchezo wa 4, tumechukua tuzo ya 4. Jambo dogo hilo.
Na hamjafungwa.
Kuna timu imeshafanya hivyo? Kuna timu imefanya hivyo? Na tunasherehekea kule mwisho wa reli, kuna mtu kabao na mbavu.
Hamjaruhusu goli pia.
Unaacha kushangilia hilo?
Lazima ushangilie, lazima.
Lazima ushangilie mzee wangu. Na kuna mwingine pale kapata sare yake ya kwanza hii leo.
Ndio.
Lazima tushangilie baba, unamjua huyo?
Simjui.
Yule mhamiaji.
Nani huyo Mohamed? Nani?
Kuna timu moja kila mwaka jina jipya. Na amepata sare hii leo. Kwa mnyama, we are very happy kusema kweli. Tunamshukuru Mungu, lazima tushangilie sana. Baada hapa nadhani kesho Mungu akituamsha salama itakuwa ni Dar es Salaam kwenda kujiandaa na Coastal Union.
Okay. Na huko nako mnateleza tu.
Ni mechi ngumu, KMC uwanja wetu wa nyumbani.
Au uwanja umevamiwa lakini wanataka kuja pale.
Hapana. Wacha waje. Sasa nakuja ghetto.